Vipi? Mimi naitwa LA TY, tuko hapa katika msimu wa 11 wa Bongo Star Search. Hii hapa ni Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media, lakini ukipita YouTube kama Rick Media. So hakikisha una subscribe na unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu habari mbalimbali kuhusiana na burudani. Of course tuko hapa Makumbusho ya Taifa katika msimu wa 11 wa Bongo Star Search, na kama unavyoona listi ni ndefu, watu wamepanga foleni, lakini nimeambiwa saini ya kwanza kumtambua msanii wa muziki, basi utamwangalia muonekano wake wa mavazi, lakini pia utaangalia anakuwa ameshika chombo ambacho kinaashiria muziki. Mambo vipi?
Mambo safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Daddy.
Charles Daddy.
Yeah.
Daddy ni baba yako au Daddy ni AKA yako?
Daddy ni AKA tu.
Unatoka wapi Charles?
Natoka Kinondoni B.
Kinondoni B. Umekuja kushiriki Bongo Star Search msimu wa 11. Msimu uliopita tumeshuhudia watu wengi wakija na magitaa. Watu wengi wanakujaga na magitaa. Wanafanya kitu gani cha utofauti sana ukiachia na gitaa lako?
Mimi naimba na pia napiga na dramas.
Okay.
Yeah,
Nikikwambia uimbe bila gitaa unaweza?
yeah, naweza.
Nikikwambia upige tu gitaa bila kuimba unaweza?
Yeah,
Chagua, tuanze kipi?
tuanze kuimba.
Tuanze kuimba. Okay, huyu hapa anaitwa Dadi, anatokea Kinondoni, ni miongoni mwa vijana walitokeza kwenye msimu wa 11 Bongo Star Search. Amekuja kuonesha uwezo wake. Anapiga gitaa na anaimba. Nimemwambia tuanze kuimba kabla ya kupiga gitaa. Mimi nakupa nafasi dakika chache tu.
Okay. Mwenzako na upendo, walai usibe pengo. Kajari utaiondoa nikubize na maneno. Good love na vitendo, tusafishe kama doa. Mwenzako mingi mingi mi upendo. Achigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko. Mwenzako mingi mingi mi upendo. Ajigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko. Nanipa dosa hatari unavokatika kachiri, akira sehemu hatari unavobinuka bingiri. Kama unataka nitakupa kama mapancha, pasuka kama mizuka, pandisha mtoto na waka waka. Yeah.
Okay, hiyo ngoma nimeipenda, ni umeandika wewe ama ni ya mtu?
Hiyo ni ngoma yangu mwenyewe.
Umeshawahi kuirekodi?
Nimerekodi lakini bado vitu vingine sijamalizia kutokana na uwezo wangu.
Okay, let's say kwamba Bongo Star Search wamekuambia kwamba unaweza lakini nafasi zimejaa. Kitu gani ambacho ukiambiwa uongee sekunde moja tu utawaambia?
Mimi nitawaambia kama kuna mtu anaweza kunisupport niingie studio nikatoe ngoma yangu kwa studio ambayo inafahamika kubwa. Naamini wimbo wangu utawashawishi watu wengi sana. Nitapiga hatua kutoka hapo na watajua mimi na kitu gani pia. Sababu naamini sana naandika vizuri sana.
Okay, asante sana, anaitwa Charles Daddy. Lakini kitu kingine tu nikwambie, msimu huu hapa 11 tuko hapa. Niko na mwanangu kapiga red na black. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Bana mimi Simba.
Wewe Simba. Huyu hapa shabiki wa Simba. Ukiambiwa utaje mchezaji wa Simba anayeongoza kwa magoli mpaka hivi sasa ni nani?
Yaani kwa ufupi tu mimi sio naniliki vile, lakini mpira yani ni shabiki, lakini sifuatilii sana, lakini ni shabiki, yani niseme kwamba hivi timu yangu yani napenda Simba, lakini sio shabiki kivile, sifuatilii.
Ila sio shabiki kivile.
Lakini sio shabiki wa mpira, lakini napenda Simba.
Tukiachana kwamba kila mtu yuko hapa anaweza kuimba tunaamini. Nataka unitajie majaji wa BSS msimu huu hapa wa 11 ni nani na nani na nani?
Madam Rita, Master J, Ommy Dimpoz, Christian Bella.
Okay. Ukiambiwa uchague ngoma ya kuimba utachagua ngoma ya msanii gani? Yaani mimi ndo nimefika pale nikwambia mwanangu we, hebu imbe basi ngoma moja yoyote, tunakupa dakika moja tu, ngoma ya nani? Na utaimba kwa sababu gani?
Kwanza kabisa nitaimba ngoma yangu mimi mwenyewe kwa sababu mwenyewe nazikubali ngoma zangu.
Okay.
Umeona, nakubali ngoma zangu kwamba ni nzuri. Umeona? Lakini pia na msanii pia naweza kuimba hata RayVanny kwetu.
Hebu imba hiyo kwetu kwanza tusikie.
Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana kisura. Sijapenda kudanganya, nasema ukweli mama, kisa nakupenda sana kisula. Unasema unanipenda, ila maisha yangu maseke, michicha milenda, na menyu yangu na ya kuku mateke, yani chenga kila siku kilio salini nicheke, sina tenda, ugali buguru ni mboga teme, na furahi umeniridhia, niwe nawe kimwali.
Basi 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 basi. Mimi nataka uniambie Billionaire Gang ndo gang gani hiyo? Mwanangu kavaa cheni imeandikwa Billionaire Gang.
Alafu nataka kufahamu wewe ni gang gani?
Baba, hizi ni cheni. So yani ni cheni kama cheni.
Cheni tu. Macheni yako yametoka toka wapi?
Cheni ni Kariakoo tu.
Kariakoo.
Kariakoo huko sisi tunaendaga tu Kariakoo, tunaenda kuopoa hivyo hivyo kidogo kidogo.
Basi mimi nakusanua hii hapa 30 Billion Gang ni gang ambayo, I mean, ni show iliandaliwa na Davido, alifanya katika nchi za Marekani, akaenda Canada. Kwa hiyo ukiwa unavaa pia inabidi utambue, au sio?
Hamna shida.
Okay, unaitwa nani umesema?
Naitwa Mark Voice.
Mark Voice. Ila Mark Voice tuna msanii pia anaitwa Maka Voice.
Jina langu la sio sababu, lakini kutokana lakini sio sababu, tunatofautiana uwezo pia.
Jina linaweza kufanana ila sio sababu. Asante sana.
Sawa.
Mimi namfahamu Maka Voice wa Chege, lakini vile vile ukija BSS bwana kuna Maka Voice pia. Wakaka huwaga hawanaga shida kwenye kuongea. Ishu wa dada. Wa dada. Na wakaka mara nyingi wanajitokezaga sana kuimba. Kuna mdada yule pale. Kuna yule kule. Yaani yule dada ukimwangalia ni msanii, unaweza ukasema samani kidogo. Ukiangalia kwanza nywele zake unaamini kabisa huyu ni msanii. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Glory.
Norin.
Glory.
Glory. Glory unatokea wapi?
Mbagala.
Anatokea Mbagala by the way. Okay, Glory, leo ni BSS msimu wa 11. Tunafahamu kwamba majaji wako wanne, kuna Madam Rita, kuna Master J, kuna Ommy Dimpoz na Christian Bella. Ngoma gani ya Ommy Dimpoz unaipenda?
Simfuatilii sana.
Ila ndo jaji wako huko ndani.
Ndo jaji wangu lakini simfuatilii sana.
Christian Bella.
Ya mama.
Mama, okay, ngoma ya Madam Rita. Hujui naye pia? Ngoma ya Master J.
Sijui.
Okay, Glory, umetoka Mbagala mpaka hapa. Tunafahamu kwamba huu ni msimu wa 11 wa Bongo Star Search. Tunaita mpya kubwa na nusu kwa ajili ya watu wote ambao wana uwezo. Ukipewa sekunde 30 uweze kuonesha uwezo wako, utafanya kitu gani cha maajabu yani?
Nitaonyesha maajabu yangu.
Ndio tuoneshe basi kidogo.
Okay. 'Cause I'm feeling love. Uko wapi when I'm feeling love? Yeah. Uko wapi kila sehemu dunia yetu mimi nawe, tuwe wote kila sehemu mimi nawe. I'm gonna be with you. Nakupenda. Basi inatosha.
Okay, hiyo ni ngoma ya Maua Sama by the way, si ndio?
Yeah.
Okay, Maua Sama, I hope umeisikiliza na pia umeitazama kupitia Rick Media. Mimi naitwa LATTY. Tuko kwenye mstari wa Bongo Star Search, msimu wa 11 ambako anakwambia mpya kubwa na nusu. Kajua kanawaka ila utaelewa uelewi. Lazima uelewe. Kumbuka ukija hapa bwana kuna kuwaga na vitu vingi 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 sana. Mastaili mengi sana. Kuna mwana kapaka style ya nywele rangi. Of course ndo ina pop kwa mwaka huu hapa. So kama hujaweka nywele rangi, you have to watch yourself, man. Okay, yuko wapi huyu huku huku? Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac, mbona kama umeshtuka hivi?
Ama sikutegemea kwa kuja kwangu nikajua.
Ndio nimekuja sasa.
Okay.
Nimependa style yako ya nywele rangi rangi nini?
Okay, asante asante.
Kama King King hivi.
Na mimi kama mimi tu.
Wewe kama wewe. Okay, Isaac unatokea wapi hapa Dar es Salaam?
Mimi natokea Yombo kwa Limboa.
Yombo kwa Alimboa.
Yeah.
Kutoka Yombo kwa Alimboa mpaka hapa umetumia nauli kiasi gani?
Kipande 4,000 na.
4,000.
Sababu kuna sehemu hapo tunapanda bajaji buku.
Ukitoka Yombo kuja Posta umetumia kama 4,000.
Yaani kutoka Yombo mpaka Posta, bani mpaka kuja hapa nimetumia shilingi 4,000. Sababu mimi napokaa mimi kuna sehemu yani unapanda bajaji.
Okay, wakati wa kurudi pia utakuwa umetumia kiasi gani?
Mpaka Wakati kurudi kutokana na yani nishafika sehemu ninapohitaji naweza nikatumia shilingi 2,000 sababu kuna sehemu moja nitatembea.
Hiyo haina, tutaenda kwa gari tutarudi tutatembea.
Hiyo tunatembea.
Okay, una gitaa hili hapa. Sitaki nikuchoshe nikwambie ufungue, lakini tunaamini kwamba msanii katika vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, kujiamini, kuweza kutumia vyombo na kuwa na muonekano. Hivyo vyote unavyo, ndio maana ukaamua kupaka nywele rangi, kwa sababu mtu akipaka nywele rangi anajiamini bro.
Haya.
Watu wachache sana unajua, Ni mimi na wewe tu hapa leo.
Kweli. Kweli kabisa, kweli.
Na huyu huko nyuma kana tuko watatu tu hapa, mimi wewe na huyu, na kuna mwana kule kapaka juu tukaogopa. Okay, niambie kitu ambacho tofauti unaamini kitafanyika mwaka huu kwenye msimu wa 11 wa BSS kutokana na misimu yote iliyopita, na ndio kakupelekea wewe kuja hapa kushiriki.
Kweli kabisa. Yaani mimi nachoamini kuna msemo mmoja unasema shoga hata ukimtia kwenye chupa lazima atanyosha kidole naye yumo. Kwa hiyo mimi na imani ngoja tusubiri tu mbele.
Subirie tu mbele.
Hamna dakika 90 kule ni dakika 5 tu, kwa tusubiri ndani.
Okay. Wanakwambia kwenye mpira ni dakika 90. Ukipewa dakika nyingine zinakuwa nyongeza aidha 15 ama 30. Na zaidi ya hapo ni matuta. Hili ndio tuta langu la pili ambalo naenda kulipiga kuashiria kwamba naenda kwenye BSS msimu wa 11. Nani wewe?
Bwana anaitwa Boysan Jogoo all the way from Katavi.
Bwana boy Sanjogo all the way from Katavi Mpanda, Katavi where?
Katavi. Mpanda Katavi mzee.
Lugha gani unakuwa comfortable kuongea?
Ah, Kiswahili.
Maana ulianza all the way nikajua twende the way the way.
Ah, Kiswahili waelewa bongo wengi. Anasemaje?
Okay. Umetoka Katavi lakini BSS imepita sehemu nyingi sana. Kwa nini umeamua kuja Dar es Salaam?
Ah, BSS imepita sehemu nyingi ndio, lakini kidogo tulikuwa tunapishana nayo kutokana na mambo fulani fulani tu hapa katikati. Ilikuwa Mwanza, mimi nipo Tabora pale, au sio? Kwa sehemu kama Tabora sijapita. Ikanipita ikaenda Dodoma pia nikachelewa. Nikaona sio kesi, acha niwahi hapa town tuwakilishe mambo yaende.
Okay. Unajua moja ya kauli mbiu ya mwaka huu ya BSS ipi hiyo?
Mpya kubwa na nusu.
Kwenye mpya tunahakikisha kwamba kila mtu akija hapa lazima ajifili mpya, si ndio?
Pia mpya kubwa na nusu.
Naona na mpya kubwa na nusu na kipensi kinusu nusu kweli.
Umeona? Kubwa na nusu. Umeona nusu hiyo mzee wangu? Mpya kubwa na nusu.
Kubwa na nusu. Okay. BSS inakuwaga na matukio mengi sana toka umefika. Kwanza niambia umefika saa ngapi na bado hujapewa namba mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndio. Ai bwana, mimi since day one nimefika kitambo sana mpaka kama saa 12 kasoro hivi.
Okay. Saa 12 kasoro.
Yani 11 fulani hivi.
Lakini mpaka sasa bado huna namba.
Sijapewa namba, watu ni shazi mzee.
Okay, so ina maana kama wewe hujapewa namba, nataka kufahamu sasa huyo mtu alofika namba 1 itakuwaje? Okay, umetokea Katavi umesema, lakini BSS imepita sehemu nyingi na mshiriki wa mwaka jana ambaye alikuwa mshindi alitokea Mbeya.
Mbeya.
Katavi mwaka huu ategemee bwana kijana wao atafanya lolote jambo.
Bwana, kwa jinsi nilivyojiandaa na jinsi nilivyotumwa na watu wangu wa Katavi.
Umetumwa na Katavi?
Nimetumwa na Katavi. Jinsi nilivyotumwa na watu wangu wa Katavi, wategemee mambo mazuri, sitoangusha kwa sababu ni pekee.
Mimi nakupa, yani katika watu wote unajua ndo mshiriki pekee ambaye nakupa nafasi sasa ushike maiki na uimbe na uambie wana Katavi ni mmenituma naenda kutekeleza. Mimi nakupa wewe mic. Yaani mimi sikushikii.
Ewa.
Alafu mimi nakupa wewe mic uambie Katavi umetumwa afu waimbie wana Katavi.
Che. Tinageza whip, tinageza show. Maisha ni ubishi, unabidi kutushow. Kunilinganisha ni utani blow. Vichwa vyao vina maji kama beba ndoo. Tunavyovaa kama fashion show. Ghetto kuna vitu kama niko store. Wanangu ni wanyama you wale dino. Na ili bonge la mbiti kalipiga po meka. Nishasema kuna kama mimi bongo nzima mleteni mnamwaminia.
Foleni ni ndefu kama unavyoona, kuangalia kwa kule ndo anatoa toa namba, watu wanapewa namba upande ule then unaenda zako juu. Lakini nimekutana na watu ambao nimekuwa inspired kidogo. Wao wamekuja hapa kwenye ushiriki wa BSS. Mnajua mpo wengi lakini wanasemaga ladies first jamani. Kaka, kwani wewe ni ladies?
Ah, ladies kama ladies.
Ladies first. Kaka, maana nimesema watu wako, nimekuwa na watu inspired tuko wengi. Kaka, umekuwa inspired na nini? Uko inspired na nini kwanza?
Hatujasikia vizuri.
Mimi nimekuwa inspired na wewe kwanza.
Hatujasikia vizuri.
Niambie kitu cha black juu mpaka chini. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmad Abubakari.
Namba ngapi hiyo?
Namba 123.
Umekuja saa ngapi?
Hapa nimefika saa 12 nadhani.
Lakini nilikuwa nataka nianze na ladies first, umetisha. Okay, niko na wadada wao ambao wametoka kwao lakini wamekuja kushiriki BSS. Mambo ni aje? Heshima yako, uko poa, uko fresh?
Mimi niko mzima, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Agripina Mpogole.
Nani?
Agripina Mpogole.
Agripina Mpogolo, umetokea wapi?
Nimetokea Vikindu Picha ya Ndege, wilaya ya Mkuranga.
Vikindu. Hem, tugeukiane hivi. Umetokea Vikindu?
Ndio, wilaya ya Mkuranga.
Mkuranga, okay.
Picha ya Ndege.
Kule ni mbali mpaka kuja hapa. Umeamka saa ngapi na mpaka ukapata namba 200 na 203?
Da, yani mimi kwa kuamka na kufika hapa nyumbani nimetoka saa 10. Umenielewa? Nimefika hapa saa 10 saa 12:30 kwa sababu kutokana na usafiri.
Okay, unaimba mahadhi gani ya muziki?
Mimi naimba maadhi tofauti tofauti.
Kama taarabu
Na kwenye taarabu sipo sana. Nipo kwenye rumba na kwenye niseme zaidi zaidi kwenye rumba.
kwenye rumba, okay. Siku hizi mziki wa rumba kama umekuwa haupewi nafasi hivi. Umekuwa kama ukichukuliwa poa poa, sasa hivi watu wanaimba kidogo hizi singeli, lakini vile vile wanaimba kama trap na vitu vingine. Kwa nini umejiamini kuimba kwenye rumba na si aina ya muziki ambao unapendwa sasa?
Yani mimi niseme tangu siku za nyuma nilipokuwa msichana nilikuwa napenda sana.
Kwani umezeeka?
Sasa mimi ni mama kabisa.
Una watoto wangapi?
4 na miaka 36.
Wanne. Una miaka mingapi? Wewe mbona bado? Beyonce mwenyewe ana miaka 40 na bado. Hem, tulia kwanza. Usijiite mzee bwana wewe. Una watoto wanne lakini unapenda muziki wa rumba. Muziki wa rumba umekuwa kidogo haupewi nafasi ama watu wamekuwa haupi support kama ilivyokuwa miaka ya zamani. Kwa nini rumba na si kitu kingine?
Da, yani upo kwenye damu. Niseme upo kwenye damu, yes.
Upo kwenye damu.
Msanii gani wa rumba hapa Tanzania unampenda, wanakuvutia?
Wako wengi, lakini kwa kifupi niseme kama jaji wetu Christian Bella, niko naye. Napenda sana nyimbo zake.
Nyimbo gani ya Christian? Usiniambie mama. Nyimbo gani ya Christian Bella?
Msaliti.
Kumbe we ni musaliti. Mimi naanza kidogo afu malizia. Kumbe we ni musaliti.
Umezoea kuonja onja kwa kila mtu, eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana, hutaki kutulia. Ulisema hakuna mwingine zaidi yangu, ya mimi na wewe ni ya kufa na kuzikana. Maneno yako matamu sana kama sukari, kumbe ni sumu. Uzuri wa mwanamke sio urembo, mwanamke ni tabia, wahenga walishasema. Umenichanganya changanya mpaka na marafiki zangu, tabia gani hii?
Inatosha. Akifika kwa Christian Bella, kumbuka Christian Bella na Malaika Band, eh? So unaweza ukashangaa labda pale Bella akasema, emu kaa na mimi. Heshima yako, mambo, uko poa, uko fresh, okay hivi kidogo.
Niko poa, habari ya kwako?
Nzuri, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Valentina mwana Mwaipopo, nimetokea Ukonga Banana.
Huyu jirani yangu kabisa. Mimi natokea Mombasa, yeye anatokea Banana. Okay, unaimba aina gani ya muziki na kwa nini leo na si mashindano mengine?
BSS inainua vipaji vya watu. Naipenda sana kwa sababu mimi kuimba napo kuko kwenye damu yangu. Yeah.
Umekuja saa ngapi hapa?
Nimeingia hapa kwenye saa 1 kasoro.
Umeitwa, umesema Valentina, eh?
Ndio.
Okay, Valentina, watu wanaweza kawa wanashangaa, Valentina naye anafuata nini hapa? Anaimba kitu gani? Hem, tuambie ni aina gani ya muziki unaupenda na kwa nini umekuja leo na si BSS zingine zilizopita, ama uliwahi kuja BSS zilizopita?
Nishawahi kuja ile ya mwanzo kabisa 2006.
2006.
Yeah.
Okay, na umekuja tena hii hapa 2020.
Ndio.
Hapa katikati ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya tu vibiashara vidogo dogo. Sasa hivi niko free.
Okay.
Yeah.
Uko tu nyumbani, baba azuii, watoto wazuii.
No, mume ni mtalakwa. Kwa hiyo niko free kwa baba na mama.
Okay, nyimbo gani hasa unapendelea kuimba?
Sana sana napenda kuimba gospel lakini za kutunga mwenyewe. Yeah.
Waimbaji, watu wengi wakiendaga kwenye BSS wakiimba gospel wanaimba vizuri sana, alafu wanawapa changamoto majaji ya kuwapitisha. Unajua unapomwimbia Mungu bwana, unawapa watu mtihani sana. Kwa nini unaimba gospel na kwa nini kwenye BSS leo? Leo kwenye BSS naenda kudeliver kitu gani?
Mimi nataka niimbe wimbo ambao niliotunga mwenyewe, ambao nasema ni heri neno likae ndani yangu nisije nikakutenda Mungu dhambi.
Neno la Mungu hilo, eh?
Yes.
Mimi nataka tumalizie kwa kutupa neno la Mungu la kutuimbia, kwa kutuimbia.
Haya. Ni heri neno lako likae ndani yangu nisije nikakutenda dhambi Bwana. Neno lako ni kama upanga ukatao kuwili, tena ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno lako limegawanywa na nafsi na viungo vya mafuta vilivyomo ndani ya mtu, wala kuna kiungo kitachostirika mbele ya uso wako na neno lako Bwana. Ah, Bwana.
Tuseme haleluya.
Amen.
Wewe. Of course, mimi naitwa Elena Moti. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta ama kutazama vipaji vipi. Kaka ananiambia njoo hapa. Kaka kama kaka. Niende kule. Niende. Eh? Eh? Pagumu wapi? Wewe umetoka, okay? Huyu katoka ndani namba 3. Yaani wewe kama namba 3, namba 1 akaja saa ngapi? Wewe namba 3 umekuja saa ngapi?
Saa 10 usiku.
Saa 10 usiku uko hapa.
Eh.
Unaitwa nani?
Okay.
Okay.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala mpaka hapa umekuja saa 10 usiku huku off.
Nimefika saa 10 niko hapo getini.
Wamefunga, wewe ndio uko hapa.
Ala.
Okay, tugeukie hivi kidogo. Uko okay. Unaitwa Pokey.
Yeah.
Ndani vipi?
Pagumu.
Pagumu kivipi?
Yaani kama ni kufuri. Mpaka uunge na mstari, uunge na kitu gani ndo bamanjuke.
Wamekwambia bwana usiwatishe watu, watu bado wako kwenye foleni.
Pagumu. Mike mbovu dada. Mike mbovu.
Imekuwaje ndani?
Huwezi amini kwamba hivi Yaani umetia mguu ile pu. Unasikia una cha kuongea, haina haja. Master J katamka alichokiongea, sema fresh.
Nakwambiaje?
Mdogo wangu kwanza kaniangalia, kaniita mdogo wangu, nikamwambia naam. Hapo nikamwambia hapo sawa. Basi asante kwa kushiriki, nikamwambia poa.
Kwa nini ukusema kwamba mimi naweza kuimba na kwa nini ukakubali alivyokuambia asante kwa?
Huwezi ukamgundua mtu ni mwimbaji kwa dakika moja ama mbili hata siku moja.
Umeimba nyimbo gani?
Ya Walter Chilambo.
Ya nani?
Walter Chilambo.
Ya nyimbo gani hiyo?
Shukrani ile.
Hata Hebu niimbie hiyo ya Utachilambo.
No, hiyo ni a good luck. Ninakushukuru sana e Mungu wangu, umefanyika baraka maishani mwangu, umenitoa mbali sana ni siri yangu, hata hapa nilipo Chinekemo kila.
Okay, ulivyoimba hivyo tu wakakwambia asante kwa Umeimba mpaka hapo ulivyoniambia mimi?
Kushiriki ya.
Master J amekwambia asante kwa kushiriki.
Asante kwa kushiriki ya.
Madam Rita,
Hamna mwingine alizungumza zaidi yake.
Christian Bella,
Hakuna mwingine aliyezungumza zaidi ya yeye.
Ommy Dimpoz.
Yaani hakuna zaidi, nilikuona vichwa watu wanafanya tu vichwa. Kasema fresh.
Ndani ulivyoingia kitu gani ulikifanya yani?
Cha kwanza sinaga mbwembwe mimi.
Ukusalimia.
Nilisalimu.
Fanya kama ndo unaingia hivi afu mimi nakupa mic.
Okay, ndio nimeingia.
Yaani ingia, alafu ingia fanya vyote alafu mimi nione nakupa mic. Angalia kule. Nenda unaingia. Ukaimba.
Yeah.
Hebu imba.
Ninakushukuru sana e Mungu wangu, umefanyika baraka maishani mwangu, umenitoa mbali sana ni siri yangu, hata hapa nilipo Chinekemo, kila pando kalivunja lisije kwangu, neno lako. Asante kwa kushiriki.
Okay, hakukupa ushauri wowote ule labda kafanyia kitu fulani kazi ama nini?
Hapana. Hapana.
Ulivyotoka pale mlangoni watu wa pale mlangoni walikwambiaje?
Kwa sababu mlangoni wapo washikaji tu, lakini hamna aliongea chochote.
Na wakakuruhusu upite.
Nikapita.
Umetokea Mbagala.
Yeah.
Unaitwa nani?
Okay.
Okay, huyu hapa ni mwana anaitwa Pokei, ametokea Mbagala, amefika hapa saa 10 na ameshaingia ndani, namba yake ni namba 3. Amekuja saa 10 pamefungwa, akapata namba 3. Ametoka ndani na akaambiwa asante kwa kushiriki. Nafasi bado unayo. Mimi naitwa LATTY, kuna nafasi baada ya nafasi. Haimaanishi kwamba ndo uwezi mwanangu.
Ninaamini.
Unaweza na ndio maana umekuja hapa. Okay, tukutane tena siku nyingine kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini YouTube kama Rick Media, Instagram page LATTY.